Unazingatia kuwepo kwa pengo, ujuzi wao kazini, bila kusahau matokeo bora kama ilivyopitishwa na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC. Hata hivyo, ugomvi ambao umekuwa kati ya muungano wa walimu nchini KNUT na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC ni kuwa mikakati iliyopo haijazingatia wale ambao wamefuzu katika taaluma hii. Jami Kiboi na taarifa hii.
Ni mgogoro ambao umekuwa ukishuhudiwa kwa miaka mingi kati ya muungano wa walimu nchini KNUT na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. KNUT ikisukuma swala la walimu kupandishwa vyeo huku mwajiri wake mwalimu akionekana kupinga vikali. Na baada yake mgogoro huo ukafikishwa kotini kufuatia kutoelewana kwa pande zote mbili. Na kufuatia hayo, tarehe 13 mwezi Julai, mahakama ya leba ilipitisha kesi hiyo huku ikitenga mikakati maalum ya kufanikishwa kupewa madaraka kwa walimu nchini, huku ikishikilia kwamba kupandishwa vyeo hivyo hakuwezi kufanyika kufuatia kuwepo kwa nafasi pekee.
Promote teachers. We were pushing for an injustice that TSC, using its own mischievous ways, wanted to illegally discontinue the promotional rights of teachers. Teachers of Kenya can lose anything but not promotions. Promotions must always prevail every year and in every budget and in every financing. All what we should be negotiating is increasing the number of teachers to be promoted annually. That's what we need to do. It is something that is number one priority, even compared to salary rise.
Kwa upande wake, TSC inashikilia kwamba kupandishwa kwa vyeo kunafaa kuzingatia mikakati kabambe ambayo imewekwa. TSC sasa imetishia kuenda mahakamani kupinga maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya leba kwa madai kwamba ni kinyume na sheria zake.
Promote teachers on the duration of service. Those who have taught for a long time in particular grades and of course have done well have a right to be promoted to the next grade. That is what we call mobility, upward mobility. Mobility is the only way of motivating a profession. And then number three, those who come in with new academic qualifications. Because a teacher who undertakes relevant additional course is a better teacher. And those ones, they are not subjected to any interview. They are appointed directly to those particular grades as provided for in the schemes of services. What TSC were trying to do was to throw away the schemes of services.
Mbali na hayo, TSC imetangaza kuajiri takriban walimu 5,000 wapya, jambo ambalo limepingwa na katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini Wilson Sossion, akisema kwamba idadi ya walimu kwa wanafunzi ni chache mno, jambo ambalo huenda likadidimiza viwango vya masomo nchini.
When the shortage of teachers is 60,000, when
Jami Kiboi, KUTV.
Naam.